Been here for a few days now, you must be fluent Swahili speakers. You've been here for a few days now, and I think you are fluent Swahili speakers. Kwa Tanzania wenzangu, nadhani tuko hapa kujifunza kutoka kwa wenzetu, lakini jambo moja nadhani ningependa kuwaambia ni kwamba hata kama huna pesa unaweza kuwa mbia katika biashara. Knowledge is your capital. Kama knowledge unayo, ukiwa nayo ni mtaji wako. Lakini kikubwa ambacho nakiona Tanzania ni kwamba watu hawajiamini. Kila mmoja anaona hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi. Lakini kama tukiendelea hivyo hatutaweza kweli, maana baada ya muda inakaa kwenye ndani ya moyo wako, inabaki pale pale. Ni lazima hasa nyie vijana mwamke mseme tunaweza, na tunaweza zaidi kuliko hata wao. Hawa ni binadamu kama sisi na wamejaribu, wameshinda kwa kusema tunaweza. Saa watu si lazima na pesa uwe partner wao. Kuna vitu vingine unaweza kuwa navyo ambavyo ni zaidi ya pesa. Vitumieni. Mitaji yenu wakati ni nguvu zenu wenyewe na akili zenu, sio pesa kila wakati. Na usiogope kukutana na hawa jamaa uwaambie unatafuta partnership. Wakikuuliza utaleta nini kwenye partnership? Sio pesa, lakini uwezo wangu. Huo ni mtaji mkubwa sana. Lakini tusubiri tuwe na mapesa mfukoni, huwezi kuwa na pesa kama wao ama zaidi ya wao. Kwa hiyo leta kitu kingine ambacho sio fedha katika partnership. Uwezo tunao, lazima tuutumie, lakini tujiamini kwamba tunaweza. Sio kila mtu atakwenda kwenye biashara yetu kwa kupitia pesa, sio hivyo. Ni kujiamini kwamba tunaweza. Na ukionyesha kwamba unaweza kweli kuleta kitu fulani kwenye partnership, hata ataona kwamba huyu jamaa anafaa. Haleti fedha, lakini analeta kitu kikubwa kuliko hata fedha. Kama waliweza, kwa nini sisi tuweze? Mimi ndoto yangu ni kwamba nataka kumuona nyie mlio hapa siku moja nakuja napigia simu, naomba lift kwenda Kilimanjaro. Nasema mzee, usijali, nakupelekea ndege yangu ije kukuchukua. Learjet. Ndio tumechoka kusema hatuwezi. Tumechoka hatuwezi. Mungu hakutuumba sisi daraja la pili. Mungu ametuumba daraja la kwanza. Kama mimi nimezaliwa nyumba ya udongo, niko hapa na eti nazungumza na watu nimevaa viatu na suti. Lakini kwa sababu nilisema umaskini sio tatizo, it's not a problem, ni challenge. Na ukitumia kama ukiparade around saying mimi maskini, I don't have money, you're not going to make it. Poverty is a challenge, it's not a problem. But sometimes we carry it on our shoulder and say we are too poor, we are too poor, we are too poor. Nani kakwambia maskini? Ulizaliwa maskini kwani? Tumezaliwa kama wao na tunaweza uwezo. Kwa hiyo naomba kutoka hapa msitafute msiogope kuomba partnership kwa sababu eti huna pesa. Kuna kitu zaidi ya pesa. Na kila siku useme I can, naweza, sio kwamba siwezi. I'm talking to my fellow Tanzanians young people that they have more than money to enter into partnerships. They have, if they've got the right knowledge to organize business without friendship. You mentioned something about trust. Trust comes out of close friendship. Without trust, you can't work together. But the trust must be total. Don't say, I trust him, but not so much. No, just say, I don't trust him, full stop. For ladies, please forgive me for what I'm going to say. A woman, and forgive me, a woman cannot say, I'm half pregnant. She's either pregnant or not pregnant. Trust in the same way. You cannot say, I trust him, but just little. No. The trust we are talking about is total trust. And then if you put total trust, you can join hands, work together for mutual benefit. But my final word to our French colleagues, we are looking for Two attributes or qualities of a foreign investor. The business you do here must have two qualities. One must be lawful. Secondly, must be ethical. And with lawful and ethical business, the opportunities are huge. Thank you so much for listening to us. And we are there for you all the time. Asanteni sana.